Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Okay, nataka nikupeleke kwenye kibao chambuzi, na kibao chambuzi leo kwenye mambo ya Nitoke Vipi. Nilikuwepo mwenyewe pale katika mambo ya StaraFashion wiki ambayo nilipata kuona ndoto ya mwanamke wa takribani miaka iliyokwenda zaidi ya 60 akiwa anatimiza ndoto yake. Hii imenifunza kitu kwamba usikate tamaa no matter what. Time ikifika itakuja tu. Wewe ni yule ambaye ulikata tamaa huko ukasema, mimi tena nina miaka 40 na 35 wapi tena nawaachia watu. Usiwaachie watu. Mwenyezi Mungu kama kakupangia hata ukiwa na miaka 100 utafanya tu jambo lako. Alipata tuzo kile ambacho alikihangaikia toka anasema mwenyewe bado mwali, lakini alikuja kupata kutuzwa ndani akiwa juu ya miaka 60. Likoje hili kwenye Stara? Karibu sana upate kumuona mama huyu.
Nari nari.
Tuko na FatmaAtas, mama ambaye ndoto yake leo imefikia kweli baada ya miaka mingi kabisa, na ana tuzo yake ya
To dream.
Dare to Dream ndio ameipata. Mama, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Ulianzaje na ulianza lini mpaka leo ndo tuzo?
Kwa kweli nilianza tangu usichana. Kila nikikaa nachukua karatasi nachora kitu ambacho nilishika ua waridi, nikaanza kulichora. Sasa kwa nini hii haiwezi kuwa nguo? Nami mdogo sana. Lakini sikuingia katika mambo ya kushona. Nikawa nimeingia katika mambo mengine kabisa. Baada ya kuacha kazi nikaenda VETA. Bado yani mimi ndio mkubwa kuliko wote. Nikaenda nikasoma, sijatosheka. Nikaenda vibandani kupata kujua kushona. Kwa hiyo sio designer tu, bali nashona.
Na wewe pia unashona.
Nashona.
Ilikuwa ni ndoto siku moja ndoto yako siku moja utakuja kupata tuzo?
Da, hapana, sikufikiria.
Kutegemea.
Sikufikiria.
Kwa hiyo imekuja tu kama surprise.
Imekuja, yani Stara umeniwezesha.
Umejisikiaje mara baada ya kupata tuzo na ambayo ulitoka usichana umefanya, lakini katika utu uzima ndio umepata tuzo? Unajisikiaje? Unawaambiaje Stara?
Kwanza kabisa imekuja katika lengo la ku dare to dream. Ile ile amenigusa sehemu ambayo nilikuwa naiota. Ingekuwa tumeambiwa theme nyingine yoyote, sijui ningeanzaje, lakini wameanza pale pale nilipokuwa napataka kabisa.
Unapataka wewe? Wewe ulikuwa unataka nini?
Nitimize ndoto yangu, nijieleze nani mimi. Katika nguo yangu najieleza. Kwanza nimeieleza namna ya ubunifu,
Ile nguo yako uloibuni, uloitengeneza.
nguo nilizozibuni.
Umebuni nguo gani ambayo umepata ushindi nayo?
Kwanza nimebuni waridi. Waridi ambalo limemzunguka mwanamke, lina majani, chini kavaa suruali ambayo ni ya brown, inaashiria miti, mikono inaashiria matawi. Kwa hiyo ni tabasamu, na kichwani kabeba kapu limejaa waridi. Tanzania tufurahi.
Kwa hiyo maana hasa ilikuwa ni nini?
Maana kwanza Tanzania, yani niseme Tanzania au ni dunia tufu, kuna furaha. Wa pili kaja na majani peke yake, hayana maua. Watatu kaja na damu nyekundu tupu ambayo mikono yake imetirizika. Ni kwamba damu inaashiria wanyama wanavyouliwa bila sababu. Kwa hiyo pale imenilenga mimi kitu kama hicho. Ya nne ni majani ambayo yamelala, uharibifu wa mazingira.
Wa mazingira.
Na watano ni kweli mwanamke kavaa majani, kastawi, ni misitu yetu ambayo tunayojivunia, lakini pia kidogo kabeba kuni ambazo ni mbichi, sio kuni ambazo zimekauka. Ni uharibifu pia umeingia wa mazingira
Ndio, kwenye kapu lile juu.
kwenye kapu, kwenye kuni. Kwa hiyo nimejieleza kuhusu nchi yangu, nimeieleza ubunifu, vipi naweza kushona. Kwa hiyo imenitimizia ile ndoto ambayo nilikuwa naitaka.
Hongera sana sana. Tuzo hii inamfikia nani?
Kwanza niseme Stara. Bila Stara mimi nisingefika hapa.
Pili, watoto wangu ndio walionipush, wameniwezesha. Bila wao pia nisingefika hapa. Kwa kweli
Mmoja wapo nakuona yule pale anakumulika.
Yule na wengine wako nyuma.
Na wengine wako nyumbani
Yes. Yani wote kwa hakika.
wote. Haya, mimi nikutakie kila la heri.
Asante.
Endelea kupamba. Kwa hiyo vazi hili utaendelea kulibuni likafanye vyema ukaliuza au limeishia hapa?
Hapana. Linauzika.
Linauzika, eh?
Linauzika.
Kwa hiyo tulitarajie sokoni.
Kabisa.
Shukrani sana, asante sana.
Asante.
Haya, kila la heri mama.
Nari nari.